Bwana, tetesi nyingi zikiwa zinaeleza kuwa pasipo uwepo wa Yusuf Kagoma na Khalid Aucho wa klabu ya Young Africans, kuna uwezekano mkubwa wa timu hizo mbili kutokuwa na mafanikio hasa katika dimba la kati endapo wachezaji hao watakosekana katika mchezo, hasa hasa mchezo huo wa dabi unaotarajiwa kupigwa siku ya Jumamosi ya Machi 8. Simba na Yanga havitakuwa na chochote cha kufanya ama chochote cha kutengeneza katika nafasi ya viungo, hasa hasa atakapokosekana Khalid Aucho na Yusuf Kagoma. Sasa kwa uchache kidogo tuweze kuangazia takwimu ambazo zinamuonesha Khalid Aucho pamoja na Yusuf Kagoma. Je, ni kipi ambacho kinasemekana? Kipi kinapelekea minong'ono na misemo kwamba bila ya Khalid Aucho na Yusuf Kagoma Simba na Yanga hazitakuwa na ubora zaidi? Tuanze naye Khalid Aucho ambaye ameshacheza mpaka sasa michezo 19, yani ni sawasawa na dakika 1507. Kiungo huyo ameshapata kadi za njano 4, hana kadi nyekundu, ana goli moja tu na assist moja. Na upande wake Yusuf Kagoma wa Simba amecheza michezo 11 sawasawa na dakika 674, kadi ya njano moja, hana kadi nyekundu, hana bao wala assist. Je, ni kipi ambacho kinapelekea watu hao kuonekana ni bora zaidi? Endelea kufuatilia kuweza kupata updates mbalimbali kuhusiana na kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga.